Kwanza kabisa naweza nikasema asanteni kwa uwepo wenu hapa, kwa sababu mna shughuli nyingi za kufanya, lakini leo hii tuko kwa pamoja tunajumuika kwa ajili ya swala langu. Na pengine pia nitangulize sole samahani kwa kuchelewa kidogo kutokana na barabara zetu foleni, lakini naamini tuko pamoja. Kwa upande wangu naweza nikasema kwa upande wangu wa kulia ameshaongea na upande wangu wa kushoto dadangu pia ameshaongea, lakini mimi naweza nikaongea kidogo, sio pakubwa sana, lakini nagusia engo ambayo inanihusu sana mimi na matatizo ambayo nimepata nikiwa Morocco. Kama alivyosema sister, nimepata matatizo na matatizo niliyopata ilikuwa ni mambo ya mikataba, lakini ameshagusia kuna habari za mikataba na mpaka nilipofikia. Lakini mimi naweza nikasema kwa upande wa wachezaji wenzangu ambao wanahitaji kufika malengo ambayo nimefikia mimi, mimi naweza nikasema wachezaji wanapaswa kuwa na usimamizi mzuri. Nikisema usimamizi, before kumpata Sister Yasmin nilikuwa na usimamizi, lakini haukuwa na ile nguvu, kwa sababu nikisema nguvu nilikuwa nikifanya kila kitu mwenyewe nikiwa Morocco. Kwa hiyo ikaniwia ugumu kuweza kufanikiwa kwenye mambo yangu, na kama alivyosema sister pia kuna vitu vingi wameniwekea vya kufoji, na mimi hivyo vitu nilikuwa sivijui kutokana na lugha ya Kifaransa. Lakini pia naweza nikawakazia hapo hapo vijana wenzangu au mtu yoyote ambaye anahitaji kutoka kwenda Uarabuni au nchi yoyote, hajitahidi awe na uongozi mzuri. Nikisema uongozi, haijalishi ni meneja, haijalishi ni mwanasheria, lazima aangalie huyo mwanasheria alishamsaidia nani. Yaani afanye research kwamba mtu gani ambaye alishaweza kumsaidia au watu gani, ili awe na uhakika na kazi ambayo anaoifanya. Au agent aangalie mchezaji gani au wachezaji gani alishafanya nao kazi. Lakini kwa upande wangu mimi naweza nikasema ni funzo kubwa, na kwangu mimi ni kama ibada. Yaani nimekaa kwa muda mrefu takriban miezi 7, sio rahisi kwa mchezaji ambaye yupo kwenye system ya mpira na anacheza timu ya taifa. Lakini pia nashukuru kwa upande wa TFF, kwa wao upande wao wameweza kuwa bega kwa bega na mimi, kuweza kunishauri, kunipigia simu kila kesi inavyoendelea, na nilikuwa nikiwapa feedback zote zinazoendelea, na wamekuwa kuniambia bana, sisi tuendelea kujumuisha timu ya taifa, kwa hiyo wewe endelea kufanya mazoezi. Lakini pia nisingekuwa muongo kusema kwa makocha wangu Shadrack Nsajigwa na kocha mkuu Kim Poulsen, nimekuwa nikiongea nao mara kwa mara, wakinishauri, wakiniambia nitulize akili, kwa sababu kipindi ambacho nimepitia ni kiukweli ni kigumu kwa mtu mwingine, asingeweza hata kumaintain kwenye hizi mechi za karibuni ambazo nimecheza timu ya taifa. Lakini nashukuru Mungu, nyie waandishi mmeweza kuandika baadhi ya vitu vyangu ambavyo nilikuwa nikibahatika kukutana na nyie tukiongea, na pia ukiacha tu nyie, nashukuru pia washabiki kwa ujumla ambao wameweza kunipa support kila siku ninapokuwa uwanjani na hata ninapokuwa nje ya uwanja, kwa sababu naona comments nyingi kwenye Instagram yangu na nimekuwa nikiwashukuru kwa support yao. Lakini Simon ya miezi 7 ameshapita, sasa hivi Simon anaanza mpya. Tuone Simon atakuwa wapi, nitalizungumza hapo baadaye sehemu gani nitakuwa, kwa sababu najua mambo mengi ambayo yanaendelea ni Simon kuangalia Simon atakuwa sehemu gani sasa, kwa sababu ameshashinda kesi na kesi ameishinda. Okay, what next, atakuwa wapi? Lakini mimi kwa upande wangu siwezi kuliweka wazi sana wapi nitakuwa, kama ni ndani au ni nje ya Tanzania, na hilo nitaliweka wazi, lakini sio kwa sasa. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni kikubwa ni tunashukuru kuweza kuishinda kesi na tunashukuru kwa hatua ambayo tumefikia. Hizi sio nguvu zetu, ni nguvu za Mungu kiukweli, na watu wangu ambao wamekuwa karibu na mimi kunisaidia. Kiukweli nimepitia magumu, na ugumu wangu uliopitia mpaka nilishindwa hata yani nilikuwa nisitaki hata timu ya taifa niitwe, lakini nimejitahidi kuongea na watu wa TFF, nimejitahidi kuongea na walimu, wameweza kunitengeneza kiakili na nimeweza kuperform kwa uwezo niliokuwa nao, japo sio mkubwa sana kama watu Simon walivyomzoea, lakini kwa uwezo niliokuwa nao nimeweza kuisaidia nchi yangu. Na kingine naweza nikasema cha mwisho, naweza nikasema Simon tayari ameshamaliza kesi, basi tuangalie Simon atakuwa wapi. Ila nashukuru kwa support yenu waandishi, nashukuru wa Tanzania kwa ujumla support yao wananionyesha, na pia nashukuru pia TFF kwa ujumla, rais na serikali kwa ujumla, kwa sababu hii issue yangu iliyotokea ni kwa Watanzania kwa ujumla. Nikisema serikali namzungumzia rais wetu.